Siku ya Mikaeli na watoto. Tuianze katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe, usharika wa Mungu. Nitaenda kusoma kwa msaada wa Bwana. Zaburi 113 mstari wa kwanza hadi wa 7. Nao nasema, haleluya! Enyi watumishi wa Bwana, sifuni, lisifuni jina la Bwana. Jina la Bwana lihimidiwe tangu leo na hata milele, toka mawio ya jua na machweo yake. Jina la Bwana usifiwe. Bwana ni mkuu juu ya mataifa yote, na utukufu wake ni juu ya mbingu. Ni nani aliye mfano wa Bwana Mungu wetu, aketie juu, anyenyekeaye kutazama mbinguni na duniani, humwinua mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha maskini kutoka jaani.
Ketini.
Mambo uti akutendela.
Somo letu la kwanza ambalo limeandaliwa na mtoto ambaye
Mikaeli na malaika zake akapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupa hata nchi na malaika zake wakatupa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Amen.
Kuwajali watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe washarika. Bwana Yesu apewe sifa washarika. Hebu tutafakari kwanza ule mstari wa 41 unasema, kwa kuwa yeyote atakayenywesha ninyi kikombe cha maji, na kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo, amin nawaambia hatakosa thawabu yake. Mimi binafsi wakati natafakari huu mstari wa 41 nilijifunza ya kwamba kwa nini alisema atakayenywesha ninyi kikombe cha maji na kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo hatakosa thawabu yake. Bwana Yesu apewe sifa washarika. Wapendwa wangu, tunaona ya kwamba neno maji limebebwa kama kitu kikubwa sana. Hata tukitazama katika maisha yetu ya kila siku, maji ni muhimu, tunatumia katika shughuli mbalimbali. Lakini pia ndio maana kuna msemo unasema maji ni uhai. Maji ni uhai kwa sababu hutumika katika shughuli mbalimbali. Hebu tufungue Wafalme wa Kwanza mlango wa 17 mstari wa 15 hadi wa 16. Wafalme wa Kwanza mlango wa 17 mstari wa 15 hadi wa 16. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Eliya. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa katika Bwana, tukitazama huu mlango wa 17 mstari wa 8 tunaona ya kwamba Mungu aliongea na mtumishi wa Mungu Eliya akamwambia, enenda Sarepta, mji ulioko Sidoni, ambapo huko utamkuta mwanamke mjane ambaye angekulisha na kukunywesha. Basi mtumishi wa Mungu alipofika kule alimkuta, akamwita, akamwambia, naomba uniletee maji. Wakati akienda
Na kanisa la kesho kupitia wazazi na watoto, Mungu tunaweza kuona kanisa hili. Tunakushukuru kwa ajili ya usharika huu. Mungu, nenda ukawabariki, nenda ukawabariki wagonjwa, ukawaponye na kuwapa nguvu waweze kupokea nguvu na uzima, kama vile Baba alivyonichukua mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Pokeeni baraka za Bwana. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina lake Mungu Baba